Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, dabi ya Dar es Salaam, Kariakoo Derby imeweza kumalizika rasmi, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamekubali kukalishwa kwa kipigo cha goli 1-0, goli pekee likiwekwa kimiani na Bernard Morrison mzee wa kutembea juu ya mpira akiweza kuwanyamazisha wekundu hao wa Msimbazi. Na Dar es Salaam Young Africans sasa wameweza kufikisha pointi 51 katika ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Walikuwa ni Dar es Salaam Young Africans ambao walifanikiwa kuwasukuma kwa nguvu kabisa Simba Sports Club tangia kipindi cha kwanza, ambapo wekundu hao wa Msimbazi walionekana kucheza taratibu sana na Dar es Salaam Young Africans wao wakiwa na spidi ya hali ya juu wakitafuta goli la mapema kabisa, na mnamo dakika 44 waliweza kupata faulo ambayo ilipigwa kiufundi kabisa na Bernard Morrison na mpira huo kuweza kujaa wavuni na kuwasababisha Dar es Salaam Young Africans kumaliza kipindi cha kwanza wakiwa wanaongoza kwa goli hilo moja. Kipindi cha pili Dar es Salaam Young Africans walikuja na kazi moja tu ya kuhakikisha kuwa wanalinda goli lao vyema kabisa na kuweka ukuta mzito, ambapo Simba Sports Club walishindwa kuupenya ukuta huo, na hadi dakika 90 za kwisha basi Dar es Salaam Young Africans waliweza kuvuna pointi zote tatu muhimu, na sasa wanaenda kuvuna zile milioni zao walizokuwa wameahidiwa zaidi ya milioni 200 na ahadi kede kede. Na wale wekundu wa Msimbazi walikuwa wametoa ahadi mbalimbali kuwa hawawezi kufungwa na Dar es Salaam Young Africans. Sasa basi kwa upande wao imekuwa ni vilio tupu. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.